Naam, saa 1:15 kwa saa za Afrika Mashariki, na kukaribisha tena katika sehemu nyingine ya Morning Trumpet, na nilikudokeza mapema leo kwa fursa ya kukutana na naibu waziri ofisi ya Rais TAMISEMI. Huyu ni Mwita Waitara, mbunge wa jimbo la Ukonga. Karibu sana.
Asante sana.
Hongera kwa nafasi na kazi mpya, dhamana kubwa hii.
Nashukuru sana.
Kwa ufupi tu tueleze mapokeo yako kwenye nafasi hii, maanake mwanzoni ulikuwa ni mtu ambaye unahoji, sasa nafasi yako kuhojiwa.
Yaani ni kweli mambo yamebadilika. Lakini namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuniamini na kuniteua. Kwa hiyo naendelea kuzoea ofisi, lakini najua mambo mengine mambo ya kawaida tu, kwa sababu bahati nzuri TAMISEMI ni mambo ambayo tumekuwa tukiyaishi. Unajua mimi bahati nzuri nilianza kuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Kwa hiyo kumbunge tena nikawa maana yake ni diwani kwenye halmashauri ya manispaa ya Ilala. Sasa kuendelea kuwa naibu waziri kwenye eneo hili maana yake nipo kwenye viwanja vya nyumbani. Yako mambo naendelea kujifunza, lakini naamini kwamba nita catch up mapema. Yeah.
Umekuwa mpole, si kawaida yako.
Sasa ushasema mwenyewe inatakiwa nijibu maswali. Mimi sasa na baada ya kuwa nahoji sasa nahojiwa. Kwa kama nahojiwa inabidi usikilize kwa makini, alafu ukisema hapa usije ukasema ya kwako pia, maana kuna collective responsibility ya wizara. Kwa lazima ujue sera ya jambo la wizara likoje, labda kama kuna maamuzi ya serikali yawahi kufanyika ni maamuzi gani, kama kuna maboresho uelewe, lazima ujue status quo ya sasa, mipango ikoje. Kwa hiyo kuna vitu vingi vya kuconsider kabla. Kipindi kile ilikuwa ni freestyle, unaweza kaogelea tu, hata ukisema lolote hauulizwi mahali popote, hauhojiwi, hautawajibika. Kwa hiyo kwa mazingira hayo lazima ujitwini kwa namna ambayo lakini kwa kweli nilipokea kwa mshtuko, lakini kwa furaha kubwa, kwa sababu kwanza ni vitu ambavyo mimi sikutarajia.
Ulipata kuwa
Mwenyewe unafahamu tulikuwa huko mikiki mikiki sana. Sasa kama unakuja hapa ghafla afu naamini unapewa wajibu, kwa kweli lazima upate mshtuko. Lakini nimemshukuru Mungu, nimeendelea kujifunza. Bahati nzuri nimekuwa kwenye wizara ambayo na mheshimiwa waziri ambaye ni mzoefu, alikuwepo muda huu kama naibu waziri, sasa ni waziri Selemani Jafo, na mwenzangu pacha wangu Kandege. Kwa hiyo nadhani na mimi ni mwalimu pia, nadhani kwamba hakutakuwa na mambo mengi ya ajabu. Yatakuwa ya kawaida tu. Ile tu niko kuna huge wizara ni kubwa ina mambo mengi ambayo yanakata across, ambayo mengi yanagusa pia jamii ya Tanzania. Kwa tutajitahidi kwenda nayo kwa kadri ambavyo Mungu atajalia.
Naam, kama ulivyosema wizara ni kubwa na ina mambo mengi, hata muda tulionao bila shaka hautatosha kuyamaliza yote. Tutahitaji tu kusikia kwa ufupi tu kutoka kwako katika kipindi hiki kifupi ambacho unaanza kujifunza. Wewe ni mwalimu lakini sasa mwanafunzi, bila shaka utajifunza kwa kasi juu ya mambo ya ofisi yalivyo na uratibu. Vitu gani ambavyo ni vipaumbele kwako kwa ufupi
Unajua baada ya kuteuliwa Mheshimiwa Rais, kwanza hii ofisi yenyewe ya TAMISEMI, Rais mwenyewe Mheshimiwa Rais ndio msimamizi mkuu. Kwa lazima uwe na hiyo in mind kwamba in the first place umepewa ofisi ambayo rais mwenyewe ni ofisi yake, inaitwa ofisi ya Rais TAMISEMI. Pamoja na ofisi ya Rais utawala bora na utumishi. Kwa hiyo hizi ni ofisi ambazo yeye mwenyewe ndio anasimamia mwenyewe. Maana yake masaa 24 ya siku anafanya monitoring na kufanya evaluation na mambo gani yanaendelea, kwa sababu hapa ndipo ambapo kuna watu wengi ambao wanapata huduma. La kwanza. Jambo la pili, mimi ni naibu waziri. Kwa hiyo baada ya kuteuliwa na kuwa chini ya waziri mwenye dhamana ofisi ya nchi ambaye ni Mheshimiwa Selemani Jafo. Kwa hiyo yeye pale ofisini tuna manaibu wawili kwa ametugawa kwenye mafungu. Kwamba kwa mfano mimi nasimamia mambo ya elimu, mambo ya kilimo, mambo ya maji, mambo ya mazingira, ingawa maji baadaye kuna mchakato unaendelea ambao hii element ya maji itaondolewa kwenye TAMISEMI itapelekwa Wizara ya Maji.
kwenye kilimo?
Lakini nadhani itakuwa ni sera, kwa sera ya usimamizi lazima bado serikali za mitaa itabaki hapa kwa maana TAMISEMI kusimamia. Lakini pia na mambo ya ukatuzi wa madaraka, uendeshaji wa halmashauri, kuhimiza sheria mbalimbali, mambo ya kilimo, uvuvi, mifugo. Kwa ni vitu ambavyo vinasimamia. Kwa hii ni vitu ambavyo inabidi uongeze nguvu katika maeneo hayo. Lakini mwenzangu pia anasimamia mambo ya afya, mambo ya miundombinu na vitu vingine. Lakini kwa ujumla unapaswa kujua
Picha pana.
picha pana ya TAMISEMI. Kwa hiyo nguvu inaweza kuwa katika mambo ya elimu, na kwa sababu kipaumbele kikubwa ni kwamba unajua pia tunaenda kulingana na wakati, kwamba kwa tunapozungumza hapa sasa hivi tayari ni mwaka ambao tunafanya maandalizi kuandikisha watoto wetu wa madarasa ya awali au chekechea na darasa la kwanza mwakani. Lakini wakati huo watoto wetu wa darasa la saba wamemaliza mitihani. Kwa kuna maandalizi ya kupokea Kidato cha kwanza. Lakini lingine form 4 wamefanya mitihani. Kwa tumekuwa tunafuatilia pia, umekuwa hivi karibuni matukio ya kuiba mitihani na watumishi wa umma wameshiriki, wamehusika, wengine wamekamatwa. Kwa pia tunaenda kufanya assessment, mitihani ya form 4 imemalizika, je, imemalizikaje? Imeenda vizuri, imeenda vibaya, nani kaharibu, wanafanyaje? Haya mambo pia yanaendelea. Unapozungumza kupokea vijana hawa na kuimarisha madarasa mengine ambayo yanaendelea, maana yake kuna changamoto ambazo zipo, ambazo ni kazi za TAMISEMI ofisi kuu pale, ni kazi pia mikoa, kazi ya wilaya na halmashauri. Angalau kila mtu katika nchi hii ana kipande chake ambacho anapaswa kuwajibika. Kwa hiyo ni mambo ambayo kwa sasa ni lazima tuyafanyie kazi, kwa sababu ni mambo ya mpito ili tuweze kutake off. Lakini mengine pia ni kuhimiza matumizi ya fedha ya serikali na usimamizi. Kwa maana fedha nyingi inakuja katika halmashauri zetu, na mimi ndio mtu ambaye au ofisi yetu ndio husika hasa ambaye anasimamia. Basi kuendelea kuhimiza kama ambavyo amesema Mheshimiwa Rais kwamba angependa, na kwa kiongozi wote bora angependa fedha ikienda kwenye maeneo basi zile kero za wananchi zitekelezwe. Kuna fedha nyingi zimepelekwa kwenye kujenga vituo vya afya, zahanati, hospitali za wilaya na za mikoa za rufaa, vifaa tiba na madawa. Sasa usimamizi wake ukoje? Lakini pia unahimiza pia unapozungumza ofisi ya Rais, maana yake sehemu kubwa ya chanzo cha mapato ya serikali ni kodi ya Watanzania. Lakini pia hili ni eneo letu sisi kuwahimiza wananchi kwamba ni lazima walipe kodi. Yaani kodi sio hiari, ni jambo la lazima. Sasa kama wale lipa kodi, lazima pia tuwahimize watumishi na wale ambao wanahusika wenye dhamana. Watu wakishalipa kodi wanataka kuona matokeo chanya ya fedha waliolipa. Na hiyo itafanya watu kuwa na uwepesi kulipa kodi. Lakini kama watalipa kodi, fedha inapelekwa kwenye miradi, watu wanakula tu, halafu wanaachwa mtaani. Maana yake ni kwamba wananchi watakata tamaa na watatoa ushirikiano. Lakini viko hizo huduma za umma ambazo tunahitaji pia nguvu ya wananchi washiriki. Wanaposema watu wajenge maboma, wajenge labda mashule, zahanati, madarasa, halafu wafike mahali labda kwenye maboma serikali ichangie, maana yake lazima tuweke nguvu zetu. Sasa watu hawawezi kuchangia nguvu zao za hali na mali kama wanaona kuna kuvuja mali za umma. Mambo yote in totality yanahusu wenye ofisi ya TAMISEMI na tunasimamia.
Nakushukuru sana kwa picha ya awali hii pana. Turudi kwenye eneo la elimu ambalo sehemu kubwa ndilo unalosimamia wewe kama naibu waziri. Tuko katika msimu wa uandikishaji, darasa la kwanza, kidato cha kwanza na wale wa kidato cha nne tayari wamemaliza. Yani umekuwa ni msimu huu wa kumaliza maliza mitihani na kuingia hatua zingine za elimu. Tumesikia baadhi ya viongozi wakifuta likizo za viongozi wa wilaya, kwa mfano wakuu wa wilaya na viongozi wengine, kwa sababu wanataka kuona kwamba shule zinakamilika, madarasa yanakuwepo. Kwa nini mara nyingi tunasikia haya katika dakika hizi ambazo ni za mwisho mwisho, wanafunzi wameshamaliza mtihani, wanatakiwa kuingia katika madarasa, ndio tunagundua kwamba kuna shule baadhi hazina madarasa? Hili unalizungumza,
Hapa kuna mambo mawili. Unajua kwenye mgawanyo wa madaraka tumepeana kazi, kila mtu anapokuwa anapewa nafasi ana eneo lake la kusimamia. Sio dhambi wala sio kosa kama pamoja kwa kulikuwa na mipango mingi katika maeneo mbalimbali ya nchi, lakini unapogundua kwamba kuna jambo halijaenda sawa sawa, watu wamejituma, lakini kwa kweli kuna kipande ambacho ni lazima kimalize. Mimi nimesikia nadhani mkoa mmoja wametoa maelekezo hayo, mkoa ametoa maelekezo hayo. Hatujazungumza kwa undani, lakini maelekezo ya ofisi ya TAMISEMI ambao wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa wanawajibika kwayo, tumeelekeza kwamba ni lazima wafanye maandalizi. Sasa kama kuna ulazima kwamba unapoona kwamba kwa mfano tunataka matundu ya vyoo kwenye mashule na hata watoto awali hawa, darasa la awali, kila shule imeagizwa ni lazima iwe na darasa la awali lililokamilika. Maana yake una darasa la kutosha, una madawati, una matundu ya vyoo angalau kwa kuanzia. Nakumbuka wana watoto wadogo ambao wengine wanahitaji huduma ya karibu sana. Sasa kama haya maandalizi hayajafanyika, sisi tunachotaka ni kwamba watoto wote waandikishwe wenye umri wa kwenda shule.
na maagizo haya ni kwa nani hasa?
Na maagizo haya ni maagizo kwa watu wa ngazi ya chini, wasema watekelezaji. Kwa sababu maana yake kwa mfano wakuu wa mikoa ni inawahusu. Kwa sababu huwezi kuzungumza, yani kuzungumza shule kwa vyovyote vile itakuwa kwenye mkoa fulani, kwenye wilaya fulani, kwenye kata fulani, kwenye mtaa au kitongoji au kijiji, ipo kwenye jamii husika. Na hilo jambo ni collectively linatakiwa lifanyike. Sasa kama kuna mkoa anajua kwamba shule zake zina upungufu wa madarasa na anaona kwamba watu wakienda likizo ina maana atakosa nguvu kazi, atakosa wataalamu wa kusimamia, lazima watumishi watuelewe na watoe ushirikiano, kwa sababu uzuri ni kwamba likizo unaweza ukaishift. Badala ya kwenda mwezi huu au mwaka huu unaweza kwenda mwaka ujao. Ni kitu ambacho kwa kweli katika utumishi wa umma ni vitu vya kawaida.
Unapotokea na jambo serious, jambo ambalo ni muhimu kwa jamii yetu kama hili la elimu, nadhani watu ushirikiano, na wasione kwamba wanaonewa, wananyanyaswa. Watu ushirikiano, hili jambo likiisha watakubaliana wenyewe. Sasa baada hili jambo ni la muda, likishapita watajiarrange wenyewe na namna ya kwenda kufanya shughuli zao. Yeah. Sasa mkuu wa mkoa akishaagiza, maana yake utekelezaji pia unaenda ngazi ya chini.
Najaribu kufikiri.
Yaani kama ilivyo ofisi ya TAMISEMI, ikishapata maelekezo ngazi ya, kuna sera, kuna maelekezo kutoka kwa Mheshimiwa Rais na serikali kwa ujumla, halafu yakija kwenye TAMISEMI tunatoa maelekezo, maana yake watu wa kwanza kupokea ni mikoa. Mikoa ikipokea inapeleka kwenye ngazi ya halmashauri, na wenyewe kwenye michakato wao kadri walivyojipanga wataendelea kufanya utekelezaji.
Najaribu kufikiri tu katika shule ambayo darasa bado halijaezekwa kwa mfano, haya maandalizi kwa dakika hizi za mwisho, watu wanasema kwamba ng'ombe anashibishwa siku ya machinjio. Inawezekana?
Kwanza muda ni mwingi sana, kwani darasa unaweza siku ngapi? Tunazungumza darasa moja angalau kwenye shule. Minimum darasa moja. Sasa kama halmashauri nzima, yani mkoa mzima umejipanga halmashauri, unakuta unakata 10 na kitu, na kama mna mipango hiyo na resources zipo, ni jambo la wiki moja wala hata wiki haishi. Yaani hata ungeanza kuchimba msingi, kwa sababu matofali pia yanakuwa available. Ukiwa na hela yako unapata, kuna watu wanafanya biashara. Kwa hiyo hili ni jambo la kawaida sana. Muda kwa kweli ni mwingi wa kutosha. Darasa ukianza inahitaji masaa tu kuwezeka na mambo mengine yakaenda sawa. Na siamini kwamba watakuwa hawajafanya maandalizi. Nadhani maelekezo yaliyotoka ni kwamba ni hatua za kumalizia maandalizi. Kwa sababu tunazungumza darasa la awali, tunazungumza form 1, tunazungumza darasa la kwanza. Kwa hiyo inategemea pia kila mtu kwenye eneo lake load ikoje. Maana pia uhaba wa madawati na matundu ya vyoo inatofautiana. Lakini pia huko nyuma unajua pia nilikuwa mjumbe wa kamati ya utawala na TAMISEMI ya bunge. Wakati fulani tulikaa kwenye kamati ya bunge tukatoa maagizo kwa halmashauri kwamba wanapoleta bajeti za halmashauri kwenye bunge, kwenye kamati za bunge, wawe kila mkoa utuonyeshe namna ambavyo wamejipanga kumaliza shida ya matundu ya vyoo, shida ya madarasa, shida ya madawati katika mikoa yao. Kwa hiyo ni mambo ambayo kimsingi sio mapya. Sasa kama kuna watu ambao hawakujipanga, kama ulivyosema, labda mtu ana dakika za salama ndo anaamka au anakumbuka shuka kumekucha, nadhani itakuwa ni bahati mbaya sana. Lakini mambo ambayo kwa kweli kile mkoa ambao tulikutana nao kwenye kamati ya bunge tulizungumza. Na unajua tafsiri ya kutokuwa na matundu ya vyoo, maana yake ni kwamba watu wanakunywa maji ambayo yana vinyesi. Sasa mwisho wa siku lazima wakajisaidie mapolini. Mvua ikinyesha, maji yale yanateremka kutoka mapolini yanaingia kwenye mitaro na kwenye mito. Na haya maji ya mito kuna maeneo mengine watu wetu wanayatumia. Hata kama sio kwa kunywa, lakini mifugo inatumia. Watoto wetu wakati mwingine wanapita njiani wanacheza. Kuna magonjwa ya kuhara damu, kichocho, kipindupindu. Kwa hiyo kutojisaidia kwenye mazingira haya mapoli haya, unaepuka vitu vingi sana. Kwa hiyo kwa kweli na mimi ninafikiri kwenye nafasi yangu ambayo Mheshimiwa Rais ameniamini amenipa, nitahimiza hili sana hata katika ziara zangu mikoani kwenye halmashauri mbalimbali nitaomba. So wapo kwenye michakato ya maandalizi. Hapa kwanza kila mkoa ujipange, kila halmashauri ijipange namna ya kupokea watoto wa madarasa awali, darasa la kwanza na kidato cha kwanza. Lakini kwenye bajeti ijayo 19-20 lazima kila mkoa uje na mpango mkakati. Kwamba sisi kama mkoa tunataka kwa kweli swala la matundu ya vyoo. Unapozungumza habari kwamba eti kuna matundu ya vyoo, unazungumza kwamba watu ni wachafu. Sasa huwezi kuwa na ustaarabu afu hata huwezi yaani kama huwezi kuwa na mambo makubwa kama hata choo huwezi kuchimba. Kwa nadhani hili nitaongea na Mheshimiwa Waziri kwa kweli aniruhusu nilisimamie kwamba ni lazima mikoa yote watakapoleta taarifa, kama hata itawezekana kuwarudisha kwenye bajeti ya halmashauri, ni lazima ile jambo tulisimamie. Yaani angalau tufike tuseme kwamba angalau basi kuna mambo makubwa ya kushindwa au tukaendelea kuwa na uhaba, lakini hata matundu ya vyoo, yani ardhi ipo. Na wakati mwingine wananchi pale kuna vijana kwa pale kidogo tu ujira mdogo wanachimba, yani ni vitu ambavyo sio gharama kubwa kiasi hicho. Kwa nadhani tutalisimamia liendelee kwenda, lakini nasema tu kwamba haya ni mambo ambayo ni kuhimiza tu na kusisitiza, lakini kimsingi yalikuwa yanajulikana na yameshatolewa maelekezo.
Asante. Kwa faida ya ufahamu, maelekezo haya na huko kujiandaa, watumie bajeti zipi hasa kwa faida ya ufahamu?
Kuna vyanzo vingi vya mapato kwenye halmashauri. Kwanza kuna fedha ambayo inapelekwa moja kwa moja kutoka halmashauri. Na bahati nzuri kwenye elimu nimejaribu kuona mipango iko mingi sana ya halmashauri. Kwa mfano mpango walipa kutokana na matokeo unaitwa EP4R. Huo ni mradi ambao kuna fedha za serikali za kodi ya Tanzania, lakini vile vile ni mradi ambao tunapata misaada kutoka nje, na kwa kweli imeboresha. Ndio utaona kwamba kwa mfano tangu 2015 mpaka 2018 Oktoba, Zimeshatolewa fedha takriban ni bilioni 98 katika P4R.
EP4R,
Au kuna awamu zipo for results.
Education Performance for Result.
Zipo awamu 6 zimeshapita. Sasa tunafanya maandalizi ya awamu ya 7. Lakini kwenye awamu hizo zote kila unapopeleka fedha mikoani, kwanza kuna fedha ya kujenga madarasa mapya, matundu ya hiyo kuna mpango huo.
Kwenye hii EP4R nilikuwa najaribu kutafuta tafsiri yake hasa.
Yaani unalipa kutokana na matokeo, ndio nakueleza sasa kwamba huu mpango ni mpango muhimu sana. Na hapa tunapozungumza huko mikoani kwenye wilaya na mashule mbalimbali, kila shule kwa nafasi kulingana pia na mahitaji. Lakini zimeshapelekwa fedha takriban bilioni 98 ninapozungumza. Kwa hiyo maana hizo fedha mgawanyo wake uko hivi. Hizi fedha wanatakiwa kulingana na maelekezo, kuna baadhi wamechimba matundu ya vyoo, wamekarabati nyumba za walimu, wengine wamejenga nyumba mpya, wengine wamejenga mabweni, wengine wamejenga mabwaro, wengine wamejenga maabara, ili mradi kila eneo na mahitaji yake. Huu ni mpango sasa kutoka ngazi ya taifa ambao fedha zinatoka serikali kuu, kutoka hazina, Wizara ya Fedha, zinakuja TAMISEMI, TAMISEMI inazielekezwa kwenye ngazi ya, na hizi fedha zinaenda kwenye shule moja kwa moja. Sasa na kwenye pia hapa pia pamoja kwamba fedha zimeenda, bado kuna matatizo. Yako maeneo usimamizi wa fedha hizo, watu wamevuja hizo fedha. Yako maeneo wale makandarasi waliopewa kazi hiyo hawajakamilisha mpaka hata muda ambao tulikubaliana umepita. Na hayo ndio maeneo kimsingi ya kwenda kusimamia. Kwa fedha hizo zipo kwa namna hiyo. Kwa hiyo zimetawanywa katika maeneo. Na huu mpango ndio mpango pia utaona shule Kongo zimekarabatiwa. Shule kama Dar es Salaam hapa Jangwani, Zanaki, Kisutu, tunazungumzia Azania, tunazungumzia Pugu Sekondari, tunazungumzia Minaki, tunazungumzia shule kama Mirambo, shule kama Kibiti, Msoma Teki, shule Kongo zile. Kwa awamu ya kwanza zimekarabatiwa shule 45. Imeshaenda fedha zilitengwa karibu bilioni 60, zimeshaenda bilioni 53.7. Kwa bado zipo kwenye hatua mbalimbali.
Aha.
Yako maeneo kwa kweli wamefanya vizuri zaidi kwa usimamizi zimekamilika. Huu ni mpango wa kwanza. Hiyo na hiyo fedha ni mpaka kufikia Oktoba mwaka huu. Lakini fedha hizo awamu ya 7 sasa ziko bilioni 55. Unatarajia kujenga kukarabati shule 499 katika hizo. Kwa katika hizo shule, lakini pia tunatarajia kujenga madarasa 870. Na katika mpango huu wa EB4R pia tunachimba visima vya maji. Awamu ya kwanza tumechimba visima 6, sasa kwenye mpango huu kuna visima 10 vimeelekezwa. Tunakarabati shule kongwe 17. Zimetengwa takriban bilioni 17, maana yake takriban maximum ya fedha shilingi bilioni 1 kila shule. Kwa hiyo ni awamu ya pili. Huu ni mpango wa kwanza wa kuboresha elimu Tanzania in totality, kwa maana shule ya msingi na shule za sekondari. Lakini kuna mpango wa pili ambao unaitwa elimu ya malipo, inaitwa LANS. Yani inaitwa ni Literacy and Numeracy Education Improvement. Hiyo program na yenyewe inaenda kuboresha elimu pia. Kama kuna maeneo mnaposema kuna watu ambao hawajui kusoma na kuandika, zile KK 3 hizo zinahimizwa. Kuna elimu tusome pamoja na yenyewe ipo, na kuna baadhi ya mikoa 19 imetengwa ile ambayo ina uelewa, ina ufaulu na mwitikio wa kusoma ni mdogo. Mikoa imeainishwa pale, na hii miradi ninayozungumza imeenda, imeshaenda.
Imeenda.
Kwa hiyo fedha ziko, lakini pia kuna mpango ambao kwa mfano sasa hivi kwa kuboresha zaidi, na hapa napozungumza wanafunzi waandikishwe, inamaanisha kwamba tayari serikali kupitia Mheshimiwa Rais ameshatoa maelekezo na ametoa na fedha.
Sawa.
Yaani sio maelekezo tu, tunatekeleza sasa sera ya elimu ya mwaka 2014. Na hapa inasema kwamba kila mwananchi ana haki ya kupata elimu.
Kupata elimu.
Kwa Mheshimiwa Rais ameondoa ada kwenye shule, kwa maana hizi shule za msingi na sekondari. Lakini Mheshimiwa Rais ameenda mbali zaidi, ameondoa ile michango ilikuwa hata mtoto akiingia shule anachangishwa mpaka labda form 4 ile shilingi 1000 ya mitihani, malipo yale yote ameondoa. Kulikuwa na posho ya madaraka kwa maana ya walimu wakuu na wakuu wa shule na waratibu wa elimu wa kata wameondoa. Lakini kwenye mipango ambayo nimeeleza hapo pia kuna mpango wa kununua pikipiki angalau kwa kuhakikisha kwamba waratibu wa elimu wa kata inamwezesha kutoka shule moja kwenda nyingine, ili asituambie kwamba hana usafiri.
Hizi posho umesema na zenyewe zimeondolewa, posho za walimu.
Lakini posho yani zimeondolewa kwamba sasa sio mzigo kwa wazazi.
Aha, sio mzigo kwa wazazi, lakini hao bado wanaweza wanapata.
Na sasa sio ile fedha serikali inapeleka. Serikali inapeleka kila mwezi, tunapeleka zaidi ya shilingi bilioni 20 na milioni 805 kwa mgawanyo huo ambao nimezungumza.
Asante naibu waziri. Umezungumza kuhusu KK, labda turudi kwenye tukio la hivi karibuni. Taasisi ya elimu ilizindua mfumo wa kidigitali wa Ufundishaji wa KK kwa kutumia vikaragosi. Labda tuangalie habari hii kwa ufupi, alafu utakaporejea tutasikia kutoka kwako juu ya namna ambavyo utekelezaji wa hili unaweza ukawa na uhalisia. Stadi za kusoma, kuandika na kuhesabu maarufu kama KKK humsaidia mtoto kuhawilisha maarifa wakati wa kujifunza mambo mapya. Hata hivyo, kumekuwa na kupanda na kushuka kwa uwezo wa wanafunzi kumudu stadi hizi kwa uhakika. Si ajabu kusikia mtoto wa darasa la 7 ameshindwa jaribio rahisi la kusoma hadithi ya darasa la pili. Wingi wa watoto darasani uliotokana na ongezeko la uandikishwaji hasa baada ya sera ya elimu bila ada ni miongoni mwa sababu zinazotajwa kuchangia changamoto ya ufundishaji, kwa kuwa mwalimu anashindwa kumudu kujua hitaji la kila mtoto kwa wakati.
Ugumu wa kwanza, madaftari huwa yanakuwa ni mengi sana. Kwa hiyo kama mwalimu ambaye una dakika 40 za kufundisha darasani, watoto wako 120 kwa darasa, hata ukisema natenga dakika moja moja kumpitia mtoto mmoja niweze kumuelewesha kwa urahisi, inakuwa ni ngumu. Kwa maana darasa lina watoto 120 na wewe mwalimu unatakiwa kufundisha dakika 40. Sasa utapitaje kwa mtoto mmoja mmoja uweze kumuelekeza? Kuna watoto wepesi na wengine wazito.
Kwa upande mwingine, mwanafunzi naye ni lazima awe katika mazingira ya utayari na uwezo wa kujifunza.
Wote tunafahamu changamoto ambazo walimu wanazipata katika ufundishaji wanafunzi ya awali na wanafunzi wa masomo ya darasa la kwanza na la pili, ambapo saa nyingine mwingine anafika darasani ndio mara yake ya kwanza kujifunza. Wapo ambao wanakuwa wameenda kwenye wamefundishwa nyumbani, lakini kuna mwingine anapoingia kwenye elimu ya awali ndio mara ya kwanza kukutana na mambo ya masomo. Kwa hiyo inahitajika mbinu mahususi za kuwawezesha wale watoto kuweza kujifunza kwa njia fupi.
Taasisi ya Elimu Tanzania yenye dhamana ya kuandaa zana za kujifunzia na kufundishia sasa imeanzisha matumizi ya teknolojia ya vikaragosi kama aina nyingine ya motisha kwa walimu kufundisha na wanafunzi kujifunza.
Na kwa maana hiyo tunaamini kwamba ombwe hili lililokuwepo la mtoto kumaliza darasa la 7 hajui kusoma na kuandika itakuwa ni historia nchi hii. Tuna mpango mkakati uliokuwepo ni kwamba kwa sasa mtoto anapoingia darasa la 3 anafahamu kuandika, kusoma na kuhesabu.
Na haya ndio yalikuwa malengo yetu katika huu mtaala mpya ambao tulioanzisha, kwamba darasa la kwanza na la pili nguvu inawekwa katika kufundisha kusoma, kuandika na kuhesabu. Darasa la tatu wanapoingia, yanapokuja yale masomo mengine, wanakuwa tayari hizi stadi wanazo. Kwa hiyo wanazitumia hizi stadi ili kujifunza sasa.
Si teknolojia mpya kutumika hapa nchini. Kampuni ya Ubongo Kids imejipatia umaarufu kupitia vipindi vyake vya Akili na Mimi kwa kuwapa ziada watoto wanaojifunza stadi za KKK. Lakini Taasisi ya Elimu Tanzania wanakwenda mbele zaidi na kutafsiri vitabu vya kufundishia darasani kwa maana vitabu vya kiada katika mfumo huu wa vikaragosi.
Kwa maana ya kwamba kile kitabu cha hard copy hakuna tofauti kabisa na maudhui haya ambayo yatakuwa yanafundishwa zile lesson zake darasani kwa njia ya vikaragosi. Kwa hiyo mtoto atakapokuwepo shuleni atafundishwa kutumia vitabu na mwalimu, lakini pia atapata nafasi kwa kufundishwa kutumia hizo video lessons. Lakini anapokuwepo nyumbani pia kitabu hicho hicho ambacho kimetafsiriwa kwa maudhui ya kielektroniki atajifunza akiwa wapi? Nyumbani.
Nyumba iliyo imara inajengwa katika msingi ulio imara. Kwa hiyo ni lazima tuhakikishe kwamba tunatengeneza msingi mzuri wa vijana wetu, watoto wetu katika kusoma, kuandika na kuhesabu.
Swali la uwiano wa mazingira kwa baadhi ya shule za umma na teknolojia hii halikuwa kikwazo kwa ubunifu huu.
Kimsingi ni kwamba hatuwezi kusubiri kwa sababu teknolojia inakimbia na sisi tunapaswa kukimbia. Na bahati nzuri, ndugu mtangazaji, ni kwamba tulifanya ujaribishaji kwa maudhui haya katika mikoa 10 nchini. Mikoa 10. Tukawa tunachagua halmashauri 2, iliyoko mjini na iliyoko vijijini. Tuliona mazingira hata yale ya vijijini kwamba si mabaya kiasi kile kama nilivyokuwa nazungumza. Hapana, bado yanaruhusu uwezekano mkubwa wa maudhui ya kielektroniki kuweza kutumika katika maeneo husika.
Njia nyingi na shirikishi za ufundishaji kwa mtoto mdogo ndio mtindo unaoshauriwa na wataalamu wa taaluma ya ufundishaji, kwani humsaidia mtoto kuhawilisha maarifa na kujifunza mambo mapya. Kutoka makala ya Ufunguo, mimi ni Faraja Sendegea.
Umeona baadhi ya mambo. Yako mengi ambayo yamejitokeza katika simulizi hiyo. Labda nikupe uhuru wa kuchukua baadhi ya uyafafanue kama naibu waziri wa sehemu hilo pia.
Mimi nadhani kwamba kilichoonyeshwa hapa ni kama umechukua tu ile theory umeweka kwenye practical. Unapozungumza teknolojia kutumia vikatuni na nini, maana yake unajaribu kurahisisha uelewa. Sasa kama huyu mtaalamu alivyosema, pia mazingira yanatofautiana. Na mimi hata wakati ulikuwa unaonyesha ngana nafikiri kwamba ukizungumza vikaragosi sio lazima uchore kama hivi. Ukienda kwenye mazingira ya kijijini, baada ya kuchukua viplastiki hivi ambavyo unaita ni vikaragosi, wewe unaweza ukachukua machungwa na ukayahesabu, ndo unafundisha kwa vitendo. Unaposema kwamba hii ni mbili, maana yake mtoto unamwandikia mbili wakati unafundisha kuchora ile mbili chini au kuchora mbili kwenye karatasi. Maana wanaanza na madaftari ambayo hayana mistari kwa sababu hawajui hata kunyosha na kadhalika. Maana yake tunategemea kwamba hiyo ndio practice mwisho wa siku. Na huenda mimi nilivyosoma, maana unajua mimi bahati nzuri nimebahatika kusomea mjini na vijijini, lakini nadhani kwa maana hata ya sayansi ya kawaida watu wa vijijini wana vitu vingi vya kufundishia kuliko watu wa mjini.
Yako mazingira yanayotengeneza zana za ufundishaji yenyewe.
Kijijini kuliko mjini.
Sawa. Sasa kwa sababu taasisi ya elimu tayari wametengeneza hizo mfumo wa kujifunza wa kidigitali sasa. Sasa swali la TAMISEMI ambao sasa ndio wasimamizi, namna gani ambavyo tunafikiri kwamba zitasambazwa hizi teknolojia na kuwafikia wanafunzi wengi zaidi?
Unajua lazima kuna mambo tuyatofautishe hapa. Teknolojia hii itaenda taratibu pia. Yaani hii haimaanishi kwamba tunaacha mfumo wetu wa asili ambao kufanya. Kwa sababu kweli kuna mazingira, amekwambia mwenyewe kwamba wamefanya sampling ya mikoa 10. Tuna mikoa bara hapa 26. Lakini wenzetu Zanzibar na wenyewe pia watachukua model ya kwao. Sasa hao maana yake una study mazingira kwanza. Lakini hiyo haimaanishi kwamba ukileta teknolojia mpya maana yake unaacha zamani. Hapana, tunaboresha. Maeneo ambayo yanafaa kutumia utaratibu wa zamani utaendelea, na maeneo ambayo utaboresha kutumia teknolojia mpya tutaendelea. Kwa hiyo mambo yote kwa pamoja tutakuwa tunaenda nayo pamoja. Maana yake ni kwamba kama kuna jambo jipya limeibuka duniani na sisi tusiachwe nyuma, tujaribu kwenda nalo. Yeah.
Nakushukuru sana. Miongoni mwa vitu ambavyo vimekuwa ni mjadala kwa muda mrefu ni swala la vitabu. Huna muda mrefu katika hilo eneo, lakini ni eneo lako la usimamizi. Hali ya vitabu ikoje sasa hivi katika shule zetu?
Kulikuwa na shida mbili kwanza kubwa. Shida ya kwanza ilikuwa ni upatikanaji wa vitabu. Lakini shida ya pili ni content ya vitabu. Yaani hivi vitabu vina nini? Na jambo la tatu ilikuwa ni vitabu hivyo vilikuwa na makosa ya uchapaji. Yaani mtu ana kwa hiyo kuna hiyo kwamba vitabu havipo ni vichache, lakini pia vitabu vina nini?
Vilipokuja vikana.
Lakini lingine sasa kuna makosa hiyo kimeandikwa vizuri, lakini huyu alikuwa anachapa, huyu mtu wa mwisho kwa approve vitabu ameapprove vitabu ambavyo vina makosa pia. Unakumbuka kwenye bunge lililopita kulikuwa na mjadala mpana sana juu ya hizo content, lugha zimekosewa, mtu anasema goti, unataja goti na vingi vilikuwa vya Kiingereza ni goti, kumbe ameweka kwenye head, head ameweka kwenye hand, head, yaani vitu vya namna hiyo. Sasa nashukuru Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Waziri wa Elimu Profesa Ndalichako na ofisi yake na wenzake na wataalamu wake walichukua hatua. Baadhi ya watu wamewajibishwa na baadhi ya vitabu vimeondolewa kabisa kwenye mfumo wa elimu, na kwa hiyo udhibiti umeimarishwa na kuna watu wamepoteza kazi. Kwa hiyo nadhani pia itatusaidia pia watu kuheshimu taaluma zao na kuwa makini katika kutoa end product, kwa sababu unajua kwenye taaluma ndipo unaweza kuharibu watu. Mtu ukimlisha mambo ambayo haelewi, hao watoto wadogo kisha kufundisha vitu ambavyo vya uongo uongo, huko mbele kuja kumuondolea katika hiyo imani, maana ni kama unamwaminisha, inaleta shida. Kwa hiyo hilo limeshachukuliwa hatua, lakini pia bajeti ya kununua vitabu imeongezeka na taasisi imepewa fedha nyingi za kutosha za kuweka vitabu. Hatujafikia kiwango cha kuwa na ratio ile ambayo inatakiwa kisheria, lakini bado namba ya vitabu imeongezeka kuliko ilivyokuwa kabla. Kwa hiyo kumekuwa na uimarishaji. Unajua katika vitu ambavyo Mheshimiwa Rais amechukua hatua ni bajeti kuongezwa. Maana shida ilikuwa ni bajeti. Bajeti sasa inapelekwa kwenye mambo yale ya msingi ya wananchi. Kwa mfano kwenye upande wa elimu kuna mipango mingi. Yaani ni kwa sababu nadhani hapa shida pia kuna publicity. Ya nini ambacho serikali inafanya towards ku improve education na watu ambacho wanaelezwa na kuambiwa. Na nadhani pia ni ambayo nimepanga, nimeona kwamba kuna mapungufu. Ukiona fedha zinazopelekwa na kazi inayofanyika, inawezekana hata shule inakarabatia kwa mabilioni. Ukichukua shilingi bilioni 1 kupeleka kwenye kata moja wapo, ni fedha nyingi sana.
Sasa natakiwa hii hata wananchi wa kawaida wajue kwamba serikali ambayo tunalipa kodi, yani mtu akipita hii shule imekarabatiwa, imepakwa rangi, matundu ya vyoo, shule kama Pugu sekondari hapa karibu au Jangwani au Azania, haikuwa vile. Lakini mtu akienda pale amepeleka mzazi, amepeleka mtoto wake, na mtoto akienda anatakiwa ajue kwamba kweli tunapoambiwa tulipo kodi, angalia fedha zinafanya nini? Zinafanya. Kwa kuna shida ya publicity. Kwa budget ya serikali ya elimu imeongezeka maradufu na wafadhili wengi wamejitolea kuimarisha eneo hili. Of course mwanzoni pia kulikuwa na elimu na fedha zinatolewa hata hawa huko vijijini, mikoa ambayo ilikuwa na hali ngumu zaidi ya kitaaluma, hata kwenye shule za misingi iko mipango ambayo imefanyika. Kwa mfano mikoa ya ufugaji na watu wengine ambao of course walikuwa na mila na desturi zinazuia watoto kutoshiriki sana elimu, imekuja mpango ambao unapunguza umbali unapunguza umbali kwa maana kwamba kama kutoka nyumbani kwenda shuleni ni mbali zaidi na watoto wana umri mdogo hawezi kutembea umbali mrefu, basi kuna mkakati ambao umewekwa hapa katikati. Kunakuwa na tumeanza na pilot places ambazo tunachukua, unaweka kituo inaitwa vituo shikizi.
Shikizi.
Vituo shikizi vile maana yake unajenga hapa katikati, kunakuwa na matundu ya vyoo, kunakuwa na darasa, kunakuwa na nyumba ya mwalimu, anawapokea wakiwa wadogo. Anafundisha syllabus ile ile, na hao walimu wamejengea uwezo. Na walimu wakuu ni sehemu ya maeneo yao, wanatembelea na kuwa shule. Lakini pia tumeenda mbali zaidi, hata wajumbe wa kamati za shule wamepata mafunzo, waratibu wa kata wamepata mafunzo, kwa hiyo wanasimamia. Kwa baada ya muda fulani huyu akikesha hapo kisha na umri mkubwa kidogo anaweza kaendelea shule nyingine ya mbali. Kwa hiyo angalau ni kupunguza hizo distance. Kwa hiyo ipo mikakati mingi sana ambayo inafanyika. Sasa shida inakuja, nani anajua nini kinafanyika? Ndio shida ambayo nadhani hapa, shida ya publicity. Kwa sababu watakiwa wafahamu kwamba pamoja na changamoto ambazo zipo lakini bado serikali imefanya kazi yake kwa kadri ambayo uwezo wa serikali umeruhusu, na kuna mambo yamefanyika katika maeneo yetu na watu wanatakiwa wajue na uunge mkono.
Kwa naibu waziri, unataka kusema kwamba mambo yamefanyika ila watu hawajui
Watu hawajui, lakini mimi niliona kwa kweli kwa haraka haraka kuna vitu vingi sana vimefanyika. Hata mimi nilikuwa sijui kwa kweli.
yamefanyika.
Hiyo mipango mingi ya serikali nimeingia pale TAMISEMI nasomaga mpaka watu saa 6 usiku, saa 7, saa 8. Yaani kuna vitu vingi vikubwa vizuri.
Maana hii ni kusema kwamba waandishi wa habari hatupati nafasi au hatufanyi kazi yetu.
Inawezekana hamjapewa hizo taarifa. Maana pia sio kupata nafasi tu. Lazima upewe taarifa. Kwa mfano mimi nimepata kipindi hapana, mnakuja kuhoji kuna hiki na hiki na hiki na hiki. Na naweza nikawaambia wengine wasipeleke tena hizo taarifa. Maana kupata nafasi ni jambo moja, lakini pia kupewa taarifa hizo sahihi ni jambo lingine, na wewe kuzipeleka kwa wananchi ni jambo lingine. Lakini la mwisho, na wananchi pia hata kufuatilia vyombo vya habari hivi. Unajua watu siku hizi hata kwenye magazeti unasoma tu vichwa vya habari anaacha. Au mtu anataka tu mambo yake tu yale ambayo, yaani kuna vitu yeye anavitaka tu atarajie. Lakini hawasomi kwa uchambuzi, kwenye gazeti humu kuna nini, kwenye chombo hiki kuna nini, hawasomi. Na ndio maana unakuta utafiti unaonyesha kwamba wasomaji, tabia za kusoma kwa Tanzania umeshuka sana. Watu wanashinda tu kwenye WhatsApp na mambo yao na nini na message za kawaida basi, lakini kuna mambo kwa kweli mimi naona kwamba kuna mambo mengi yamefanyika makubwa na kwa gharama kubwa.
Mheshimiwa Jafo, Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI hivi karibuni alisisitiza sana juu ya maafisa habari katika wizara tofauti tofauti kuhakikisha kwamba wanashirikiana na wanahabari kuwapasha habari na kuwapa nafasi maafisa wao, viongozi wao kukutana na waandishi wa habari na kujibu hoja mbalimbali. Nafikiri sasa tutegemee TAMISEMI katika eneo lako tutapata information nyingi zaidi. Tukigonga milango tupokelewe, sio?
Kwanza hilo agizo la Mheshimiwa Waziri ambaye pia ndio waziri wangu, vile vile mimi pia amenielekeza hivyo. Hata kuja hapa kwenye hichi kipindi ni matokeo ya maelekezo yake. Amenishauri kwamba ni muhimu mambo yako mengi unapokuwa unafanya, kwa sababu nimesema mwanzoni kwamba tayari kuna maamuzi mbalimbali ya wizara, taratibu zipo. Yani mimi siendi na jambo jipya. Mimi nasema ni kuongeza nguvu yangu, uwezo wangu, taaluma yangu, uzoefu wangu wa kujituma kwa kutolala na kuwasaidia Watanzania, Mheshimiwa Rais kupeleka ujumbe kwa Watanzania, na hichi kimsingi ndio tunachokifanya. Na mimi kwa kweli namuunga mkono pia kwamba ni jambo mahususi, ni jambo la maana sana. Kwa sababu mwisho wa siku haya mambo ambayo serikali inafanya ni kwa maslahi ya Watanzania. Sasa kama hizo taarifa zinafanywa asifanyiwe kazi, maana yake haina maana. Na hiyo mimi najua taarifa ambazo nimekuta Wizara ya TAMISEMI na hasa eneo hili la elimu ambalo ni jambo muhimu sana, zikienda kwa wananchi faida ziko nyingi sana. Moja, tungetaka watu tuwe na tafia, yani watu ambao wapo aware, wajenge awareness ya mambo, yani serikali yao inafanya nini katika swala la miundombinu, serikali yao inafanya nini katika taaluma, serikali yao inafanya nini katika afya, serikali yao inafanya nini katika kusimamia halmashauri. Yako mambo mengi makubwa. Wananchi wakijua hivyo, Watakuwa wasemaji pia wa serikali yao.
Kwa nini huwa kuna kigugumizi
Hata kama ikitokea kuenda kutolewa upotoshaji watakataa. Hata ikitokea changamoto, utakuta kwamba kwa sababu utakuta kwenye kata kuna barabara ya lami imejengwa pale, kuna daraja limejengwa, karvati limewekwa pale, shule imejengwa, kuna zahanati, kuna kituo cha afya, na wakati mwingine kuna hospitali ya wilaya, na kwenye mkoa huo kuna vifaa vipya vimefungwa vya hospitali ya rufaa. Lakini kwa sababu wananchi hawajui, yani mtu anaweza kuona kama jengo limeibuka tu kama uyoga, akafikiri labda limezuka tu kumbe limeletwa. Sasa kama hajui, ikitokea shida ndogo anakaa kutwa nzima analaumu serikali. Unaona sasa serikali tusaidie, hatuioni. Kumbe angekuwa na mambo mengine angesema, lakini pamoja na hii changamoto kujitokeza, serikali ipo makini, mbona imefanya hiki, mbona imefanya hiki. Kwa hiyo tunaamini hata ili tuipatie muda litafanywa kazi.
kazi? Kwa nini sasa kunakuwa na kigugumizi kwa baadhi ya maafisa?
Sasa mimi kwa kweli siwezi kuwasemea wenzangu. Mimi nimesema waziri wangu ameshanielekeza, na mimi pia ndo tabia yangu, sio mtu wa kimya, ni mtu wa kusema, na nitasema mambo haya ya serikali kuisaidia. Nitasema pia kuelimisha wananchi waelewe utaratibu wa uendeshaji wa serikali za mitaa, waelewe TAMISEMI ni nini kwao, namna ambavyo inafanya kazi. Najua elimu imetolewa sana, lakini nitaongeza juhudi. Lakini kaona eneo hili la taarifa watu kuwa nazo imekuwa ni shida. Hata mimi kwenye vituo vya afya kuna kazi kubwa sana inafanyika. Sasa na hata hivyo bunge lililopita tumetunga sheria ya haki ya habari. Unajua kuna wajibu wa afisa habari wa idara ya serikali, na ndio maana yupo pale. Huyu mtu analipwa mshahara kila mwezi kuhakikisha kwamba mambo yote ambayo serikali inafanya na baada ya kukubaliana na maamuzi ya vikao ayapeleke kwenye public. Hayo yote yako for public consumption. Sasa kama afanye hiyo, basi inatakiwa mkuu wake wa kazi aangalie utendaji wake na amkumbushe wajibu wake. Na hilo kwa lazima lifanyike. Yeah.
Nikurudishe kidogo kwenye vitabu pale. Najua uchapaji wa vitabu linaweza lisiwe la kwako moja kwa moja, kama niko sawa, lakini swala la usimamizi na usambazaji ni eneo lako. Tulikuwa tuna malalamiko ya vitabu vya darasa la 4 hawana vitabu, na juzi wamefanya mtihani, maana wamefanya mtihani bila vitabu, sio? Sijui hali ikoje, matokeo tutegemee kwamba yatakuwa yameyumba
Lakini sio kweli kwamba wana vitabu. Mimi nilichosema, mimi nachojua kwamba vitabu vipo. Hakuna kitabu ambacho hakipo. Hapa lugha sahihi ni upungufu wa vitabu. Na vitabu vilikuwepo, baada ya kutokea malalamiko yale na mapungufu, ikabidi virudishwe kurekebishwa. Na watu ambao walipewa hizo tenda za kusambaza wakawa ili mbidi tulivisit mikataba yao. Ikaonekana baadhi ya mikataba kuna watu wamefanya upendeleo na kuna vitabu kweli wala uhitaji hata kuwa mwalimu, ulikuwa ukiviangalia hivi vitabu vipo chini ya kiwango.
kwa kiwango.
Kuanzia material yenyewe, arrangement ya zile hoja mle ndani, hakuna connection. Kwa hiyo kazi imefanyika ikachelewesha, lakini wameingia kwenye mitihani. Na mitihani iliyofanyika ni ya upimaji ya darasa la 4, sio mitihani ya mwisho.
Kwa tuseme wana vitabu lakini vichache.
Lakini vitabu vipo, ila kuna upungufu wa vitabu. Ratio ile ambayo inatakiwa vitabu haijatimia bado, lakini vitabu vipo. Kwa hiyo ndio tuna improve kwamba hata ni afadhali tuwe na vitabu vichache, lakini vitabu ambavyo vipo kwenye viwango ambavyo ni standard inakubalika, kwa sababu hakuna kitu kibaya kama ambavyo tutaanza kuwadanganya watoto wetu kuwapa vitu ambavyo sio sawa sawa.
Lakini
Kuja kuviondoa kwenye mindset zao itachukua muda mrefu na tutafelisha mitihani, kwa sababu utamfundisha hivi, yeye anaenda kujaza kwenye mitihani, halafu akienda kwa mbele akatungia mtihani mwingine anafeli. Sasa mtu anakuwa kupata madhara huko mbele, au anaona kwamba tunamyumbisha, anakuwa anaona masomo ni magumu. Kwa hiyo kuna madhara makubwa sana. Kwa hiyo jambo linasimamiwa na utaona Mheshimiwa Rais pia. Na mimi sio mtu ambaye anapenda pia mambo ya forgery forgery. Ndio maana ameenda hata kwenye mambo ya vyeti pale. Maana yake kama kuna mtu ambaye yupo kwenye serikali lazima pia asome kiongozi mkuu wa nchi anataka nini. Kiongozi mkuu anataka watu ambao ni wa kweli. Kiongozi anataka watu ambao ni wachapakazi. Kiongozi anataka watu wapate haki zao wanazostahiki. Kwa mfano wewe kama ni vyeti maana yake upate cheti halali. Sasa hiyo tendency ya kuona kwamba kusoma ni muhimu sana. Hiyo haiba ya kusoma lazima ijengwe kwenye hiyo from the word go, ya kutoka shule za awali kwenda shule za misingi, twende sekondari, twende form 6, twende kwenye vyuo mbalimbali. Hii tabia ya kujua kwamba lazima usome vizuri na vitu ambavyo ni sahihi lazima ijengwe. Maana yake mtoto akijua kwamba anafundishwa vitu sahihi, hata kwa mbele hawezi kwenda kufoji vyeti. Kwa sababu anajua akifoji cheti chake hakitamsaidia. Kwa hiyo huu msimamo wa Mheshimiwa Rais na maelekezo ambayo pia naunga mkono kama ni jambo zuri. Na nilikuwa naunga mkono tangu hata huko niko, sio kama ni sasa hivi, hapana. Nilikuwa naunga mkono sana. Hii misimamo kwa mfano ya watoto wenye mimba shuleni. Kuna mambo mengi ambayo yanafanyika. Mimi naona Mheshimiwa Rais anataka turudishe. Unajua huko nyuma tulikuwa na mfumo wetu mzuri sana wa kitaaluma na utaratibu wa kufanya kazi. Sasa na mila hizo zipo zimechangia. Unajua zamani ulikuwa kama unakuja hapa ukamkuta mtoto hapo njiani amefanya kosa, Ambalo Watanzania, yani kwa wakati unajua kwamba wote kwa umri wetu tunajua hili jambo alipaswa kufanywa. Huyu mtoto unaweza kumuita ni wa nani, akajitambulisha. Kwanza lazima kuamkie, atakusalimia, alafu atajitambulisha vizuri na hawezi kukudanganya. Kwa tabia za uongo uongo zimeanza hivi karibu ndipo kusema sasa kama kuna uongo uongo mtaani, alafu watu ambao wanahusika na elimu tena kwa uongo uongo, tutajenga tabia za watu waongo.
Watu hawaaminiani sasa.
Kwa watu haaminiani. Kwa sababu hapana, hii hatuwezi kwenda hivi. Lakini sasa hivi mtoto ni mdogo, hawezi kuamkia, akwambia mambo sio umri wake. Sasa hii tabia lazima turudi kwenye, na hii ni kitu ambacho kinasaidia mtu anakuwa na hofu, anaogopa, anaona lika fulani na vitu vingine.
Naam. Na nikushukuru naibu waziri.
Kwa nadhani hilo ni vitu ambavyo tunafanyia kazi.
Muda wetu pengine si rafiki sana kuendelea, lakini tumalizie maneno machache kwenye hili. Mwalimu, wewe ni mwalimu kwa taaluma. Ni mtu muhimu, ni nguzo muhimu katika swala la utolewaji wa elimu na kujifunza kwa ujumla. Kumekuwa na mapendekezo ya muda mrefu kuhusiana na swala la kumsaidia mwalimu, kummotivate, kumpa motisha kutokana na matokeo ya kwake kufundisha na kwamba inamsaidia kuongeza jitihada. Pendekezo hili unalitazamaje, kwamba mwalimu kupata bakshish fulani kutokana na matokeo ya darasa lake yeye mwenyewe badala ya walimu wakuu kuwa demoted kwa sababu shule zimefeli?
Sasa hiyo ni topic pana sana. Na mimi pia na mtazamo wangu kama mwalimu, na labda nianze hivi. Mimi nawashauri na naomba kimsingi walimu, jambo kubwa kuliko yote ni kukubali wajibu waliopewa.
Hilo ni sawa na wamelikubali, ndio maana wako kazini.
Yaani naomba nisikilize kwanza. Kuwa kazini ni jambo moja, kukubali wajibu.
Ni jambo jingine.
Unaweza kukubali hapo usiwajibike. Mimi nataka watu wakubali kwanza wajibu. Na wala hii sio walimu tu. Mtu yoyote, hata wewe hapo ulipo na mimi hapa. Mtu yoyote umepewa dhamana katika nchi hii. Popote. Hata kama ni kufagia uwanja, kama ni kufungua mlango ni mlinzi, kubali wajibu.
Sawa, hiyo moja.
Kisha kubali uwajibike sasa. Kwa hiyo unajua hakuna haki bila wajibu.
Sawa.
Kwa lazima watu wakubali wajibu na wajibike kweli. Baada ya kuwajibika zipo haki sasa ambazo zinatokana na kuwajibika kwako. Wajibu walimu wamekubali na ilikuwa nasema kwamba walimu ni kazi kama kazi zingine. Of course kuna vitu vya ziada. Ukishakuwa mwalimu ni kama kazi zingine, lakini pia unaongeza kwamba mwalimu ni mlezi. Na maeneo machache watumishi wa umma ni walezi. Huyu ni mlezi, sio msimamizi, ni mlezi. Huyu mlezi maana yake ana vitu vya ziada. Yaani wakati mwingine mwalimu atajigeuza kama mzazi. Wakati mwingine anarudi kwenye nafasi kama mwalimu anafundisha. Wakati mwingine anakuwa mshauri wa mwanafunzi. Kwa ana vitu vingi, yani mwalimu kwa ujumla ni multipurpose. Sasa kwa sababu hiyo na eneo alilo kwamba ni very sensitive, tunatarajia huyu mwalimu ni lazima sasa awe na mtazamo pia wa jumla. Sasa hoja yako naijibu kwamba mimi siwezi kupinga. Yaani kama walimu wanapata motisha, wanaongeza morali ya kufundisha, wanajituma kazini, kuboresha mazingira ya kazi, wakapata usafiri, wakapata nyumba, wakaongezewa stahiki zake, mishahara na vitu vingine, wakapandishwa madaraja kwa wakati, mimi sina shida. Mimi naunga mkono 100%. Na hapa kumekuwa na hoja, nilikuwa napata message hapa za walimu wanalalamika, lakini nimekuwa pia halmashauri nafuatilia. Najua kweli kuna madai ya walimu ambaye sehemu kubwa wa hoja zao wanalalamika kwamba kuna madai mengi ambayo yamekatisha tamaa. Lakini naomba niseme hivi, kwanza kuna watu wengi sana walikuwa wanataka nafasi za walimu, lakini wako wachache waliobahatika kupata hiyo nafasi. Tuone kwamba hiyo kwanza ni dhamana kubwa tumepewa na nchi. Tuipokee, tuiheshimu, tuisimamie. Lakini ni kweli kuna changamoto zipo. Lakini kuna mambo ambayo lazima wafanye pamoja na changamoto hizo. Yaani kwa mfano huwezi kuniambia kwa sababu unadai kwa hiyo hutafundisha. Kwa sababu madeni ya serikali hayafi. Yaani huwezi kusema kwa sababu mliongo umeenda. No, hapana. Ni kwamba haki yako ipo. Ila lazima tuangalie, kwanza lazima tukubaliane. Hivi kuna madai yapo ya watumishi mbalimbali wa umma. Lakini ambaye pia wenzetu watu wengine wanapushi sana kwenye ngozi. Unajua watu wakiona una kidonda kama una ubaya na wewe, yani hawezi akitaka kama ni bahati mbaya hawezi kupita sehemu ambayo haina kidonda, anapita kwenye kidonda.
Watagusa pale pale ili akuumize.
Maana lengo lake ni akuumize, sio akusaidie. Kwa kama tungekuwa ni watu wa wazalendo, ni kwamba kweli kuna madai ya watumishi wa umma, kuna madai ya walimu kama ilivyo sekta zingine. Lakini haiwezi kuwafanya walimu wasifundishe. Yaani kwa mfano mkuta mwalimu sasa hivi ni saa ngapi? Ukiangalia saa ni saa 2, sio?
Saa 2 kamili.
Sasa kama ni saa 2, mwalimu anapaswa kwenda darasani saa ngapi? Kipindi cha kwanza saa 1:30. Yeye saa 2 mpaka saa 3 hajaenda shuleni. Hivi nikikuuliza kwa nini hujaenda shuleni, utaanza kuniambia mimi nadai serikali.
Kama ni hivyo sasa basi it's better off ukisema bwana, mimi naidai serikali kwa sababu haijanilipa, mimi sifanyi kazi. Maana yake una quit the position, tunaweka mtu mwingine pale. Ambaye pia hatutaki watu wafanye hivyo. Lakini nakupa tu mfano kwamba wewe hujaenda kazini, una wiki. Kuna utafiti umefanyika, umefanya follow up. Wako walimu wengi sana, asilimia kubwa ni wazuri, wako walimu wazembe wachache. Lazima tuambie ukweli. Yaani wewe kwa sababu unadai serikali hujaenda kazini. Mtu anaenda kwa wiki mara moja. Mtoto anatakiwa kufundisha siku 7. Siku 5 hujafundisha, siku 2 umefundisha. Na hizo siku 2 kuna mtu anakuja saa 4 shuleni. Maana yake ni muda wa break. Anakaa nusu saa anaondoka, amesaini kitabu. Hiyo hatuwezi kuruhusu.
Okay, huyo tutamtizama kama udhaifu wake.
Mzembe. Na motisha si kwamba hazitolewi. Kama nimekwambia tumeondoa na hii kuna lugha nimesikia inazungumza pale kwamba malipo elimu bila ada, sio hiyo, sio lugha inayotumika. Lugha sahihi ya Wizara ya Elimu na lugha sahihi ya Wizara ya Tamisemi ambayo inasimamia eneo hili, Ofisi ya Rais, inasema ni elimu msingi, sio elimu ya msingi.
Elimu msingi.
Elimu msingi bila malipo. Ukisema elimu bila ada, una water down, unashusha hadhi ya hiyo kauli mbiu ya serikali. Kuna vitu unavyopunguza. Kwa sababu ukituambia kwamba ni elimu bila malipo, maana yake unamaanisha kwamba ada pekee yake ndio imeondolewa, kitu ambacho sio kweli. Hapa tunazungumza ada zimeondolewa. Hapa tumezungumza kuna michango ya mitihani imeondolewa. Hapa tumezungumza kuna fedha ya chakula.
Lakini wajibu wa mzazi bado upo pale pale.
Kwanza tu clarify hii. Nachosema haisemi elimu bila ada. Ukisema bila ada, maana yake una single out ada pekee yake ndio unazungumzia. Mimi nazungumza elimu msingi bila malipo. Yaani kwetu tafsiri elimu msingi maana yake ni angalau mtoto amalize sekondari. Sio kama unanielewa?
Sawa.
Kwamba tunaamini angalau utakomesha kwanza, umri umekuwa, ametambua vitu vingi, ameongezewa maarifa, hata akiishia hapo anaweza akajiendeleza mwenyewe huko mbele au mzazi. Nikisema angalau hii elimu msingi hii, hata kama mzazi hana uwezo asome. Na ndio maana hiyo fedha ina include kuondoa ada, kuondoa fedha ya chakula kwa watoto ambao wanakaa hosteli, kuondoa malipo ya mitihani na ile michango ambayo wazazi walikuwa wanachangia, walimu ndio wanalipwa posho ya madaraka. Sasa serikali inalipwa na inapeleka takriban bilioni 20 na milioni 805 kila mwezi, shilingi bilioni 11 shule za sekondari, shilingi bilioni 9 ni shule za msingi. Ndani yake shilingi bilioni 5 ndio fedha ya madaraka. Motisha. Hapa tunapozungumza mpaka Oktoba, serikali imeshapeleka fedha kwenye wilaya mbalimbali na halmashauri kwenye mashule, fedha za motisha shilingi zaidi ya shilingi bilioni 77. Hizi fedha ndizo fedha za uhamisho wa walimu, fedha za malipo mbalimbali, fedha ambazo pia kama walimu wanataka kutafuta data, kukusanya data kwa maana wizara na nini, kutafuta data mbalimbali, kumuvu hata majengo ambayo yanapelekwa kule kwenye halmashauri, fedha hizo ambazo nimesema kwenye mipango mbalimbali ya serikali, hata za mipango ya afya, ujenzi wa madaraja, barabara kwa maana ya TARURA. Hizi miradi yote ukienda mahali, zamani walikuwa wanasema unajua, nashindwa kwenda kuangalia mradi kuutembelea kwa sababu sina fedha ya ufuatiliaji. Sasa hivi kila fedha inatengwa kunakuwa na fedha ambayo ni ya ufuatiliaji. Na sasa hivi tulio hapa tunazungumza, tunanunua magari 30 ambayo magari hayo 26 kila mkoa utakuwa na gari ya afisa elimu, mratibu elimu wa mkoa ambaye kazi yake ni kutembelea mashule na kuzungumza na walimu, kupokea hizo kero mbalimbali na kupunguza pia malalamiko ya walimu. Lakini hiyo pia inakuja ngazi ya taifa, kwa maana ya ofisi ya Rais Tamisemi pale angalau magari 4. Kwa hiyo mkurugenzi wa elimu akitaka kwenda mahali angalau na usafiri wa uhakika. Hiyo yote ni kupeleka karibu na huduma. Lakini kwa napata message ya malalamiko, inaonekana pia kuna shida ya uelewa hata namna watu kufuatilia haki zao. Sasa kama wewe unasema unaidai serikali, lakini inaonekana hata taarifa kule kwenye halmashauri yenyewe hazijakaa sawa. Ofisi ya Rais Tamisemi haiwezi kumlipa mtu kama hajadhibiti kama anadai serikali na kama kuna usahihi. Lakini kumekuwa na udanganyifu, kuna taarifa za uongo zimepikwa, ufanyike uhakiki, sehemu kubwa ya fedha sio za kweli. Kwa nadhani walimu na pia tusaidiane, lakini mimi nafikiri ni waombe walimu, kama kuna mtu lakini la kwao sasa sisi hatuwezi kujua kama kuna mkuu wa shule anawanyanyasa walimu, anawaonea, wanapeleka madai hawasikilizi, hiyo yenyewe ni shida. Maana hao wakuu wa shule wana maelekezo mahususi, na huyo ndio mtu wa kwanza kuwa msaada mkubwa kwa walimu wenzake, na ndio maana mkuu wa shule hawezi kuchukua mtu uraiani. Kama mwalimu anapata shida, anajua kama ni mwenzake anapata shida, kwa lazima amsikilize. Kama mwalimu kweli anasema anataka likizo, kama yule tangazo kwamba walimu wasiende likizo na watumishi wengine, kuhakikisha mpango mkakati wa muda mfupi wa kuhakikisha wanapokea watoto vizuri, maana yake tunatarajia kuna exemption cases. Kuna kesi lazima ziwe exempted. Kama mwalimu kwa mfano anaumwa, yupo maternity leave, Kuna changamoto za maisha. Haya yote yanakuwa considered katika maamuzi. Kwa hiyo sasa kwamba utaagiza tu hata wagonjwa, mtu yupo likizo, mtu yupo kwenye maternity leave, haitafanyika. Kwa hiyo hayo ukiangalia swala sasa kwa ujumla kuna mambo yatakayozungumzwa jumla, lakini yako mambo kwenye specific cases ambazo lazima tu handle individually, hatuwezi kufanya collectively. Sasa haya mambo mengine inakuja sasa swala hilo kwamba ni ku provide leadership. Sasa je, huyu nani anasimamia pale? Huyu mwalimu mkuu wake au afisa elimu wa shule anaelewa? Kuna maeneo mengine mwalimu mkuu, mwalimu elimu wa halmashauri yeye ni mtu wa kulialia tu. Wenzake yani wenzake wanalia na yeye analia. Sasa hatutaki, tunataka ajue majukumu yake na asaidie walimu wenzake.
Nakushukuru sana. Nakushukuru sana. Asante.
Sasa tukipata taarifa zio detailed kweli. Na pia tumekubaliana ofisi ya TAMISEMI ipo wazi. Pale kuna watu waliosheheni utaalamu wa kutosha, kuna wakurugenzi ambao ni wazoefu, na bahati nzuri haweki pale watu ambao ni wageni, watu ambao wanaelewa, maana mageni kwa uplift ni watu wamepata promotion. Kwa hiyo tunatarajia tupate hizo taarifa. Na mimi nipo tayari kufanyia kazi changamoto ambazo zipo ndani ya uwezo wa serikali, lakini kuna watu ambao wamekwamisha hapa katikati, wamekuwa miungu, hao ndio wanaotaka. Na namba yangu inapatikana, wale tufanyia kazi hizo ili kupunguza malalamiko ambayo kwa kweli mimi naona kama mengine sio ya lazima sana.
Nakushukuru sana. Nakushukuru sana Mwita Waitara, mbunge wa Ukonga na naibu waziri wa ofisi ya Rais TAMISEMI. Asante sana kwa kuwa nasi asubuhi ya leo, na tunakutakia kila la heri katika majukumu yako ya kila siku.
Mimi nakushukuru sana, mimi nipo tayari wakati wote. Hiyo taarifa ambayo umesema unazipata, andaeni vipindi vya kutosha, njooni ofisini kunihoji, karibuni kwenye ziara zangu, tutasaidia mambo haya yatakaa vizuri.
Asante sana. Ni Mwita Waitara, naibu waziri ofisi ya Rais TAMISEMI.